Hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment. Yes, bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji, na karibu tena katika chaneli yako murua kabisa ya 4TV kwa ajili ya habari, simulizi na matukio yote yanayoendelea ndani ya Bongo na kote ulimwenguni. Kabla hatujaendelea, tafadhali hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube ili kuwa wa kwanza kabisa na kupata matukio yote kwa wakati. Na habari ambayo ina trend zaidi hivi sasa kote ulimwenguni ni kuhusiana na moja ya tuzo kubwa duniani ambazo ni BET Awards zilizofanyika siku ya jana tarehe 27 kuamkia leo tarehe 28, ambapo ilikuwa ni mida ya saa 9 alfajiri kwa saa za huku kwetu East Africa na huko Marekani ikiwa ni saa 1 usiku. Na kama unavyofahamu ndugu mtazamaji, tuzo hizi za BET Awards au kwa kirefu chake ikiwa ina maana ya Black Entertainment Television, ni show ya tuzo za Kimarekani ambazo zilianzishwa au kuasisiwa mwaka 2001 kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya Wamarekani weusi, yani Black Americans au American Africans, katika swala zima la miziki, maigizo, michezo na engo zote ambazo zinahusu zaidi burudani. Na imekuwa ikigawa tuzo hizo kwa washindi mbalimbali ambao hupatikana kwa kila mwaka tokea mwaka huo 2001. Sasa siku hii ya jana kuamkia leo ilikuwa ni siku rasmi pia ya tuzo hizo, na pia katika nominations ndani ya kipengele cha Best International Act ndani ya mwaka huu waliweza kuingia wasanii kama vile Burna Boy kutokea nchini Nigeria, Wizkid pia kutokea huko huko Nigeria, pamoja na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz aka Simba kutoka nchini Tanzania. Vile vile katika kategori hii walikuwepo wasanii wengine tofauti tofauti kutokea nchi mbalimbali kama vile Aya Nakamura kutokea Ufaransa, Emicida kutokea Brazil, Headie One kutokea United Kingdom pamoja na Youssoupha kutokea Ufaransa. Lakini katika kategori yote hii wasanii kama Burna Boy, Wizkid na Diamond Platnumz ndo wasanii ambao walikuwa wakiangaliwa sana na mashabiki kutokana na ukubwa wao kimuziki pamoja na influence kubwa ambayo wamekuwa wakiionyesha kwa mashabiki wao. Sasa katika matokeo ambayo yalitokea kwenye tuzo hizo, mshindi ambaye aliibuka katika kipengele hicho alikuwa ni Burna Boy kutokea Nigeria, na baada ya kupokea tuzo hiyo aliweza kutoa shukrani zake za dhati kabisa kwa mashabiki wake na kumshukuru mama yake mzazi ambaye ndiyo meneja wake pia wa mziki, huku wasanii Diamond Platnumz, Wizkid pamoja na wengine wakiwa wameibuka patupu. Pia kwa ujumla katika kategori zingine ndani ya tuzo hizi za BET Awards wameibuka washindi kama vile Chris Brown katika Best Male R&B or Pop Artist, Lil Baby katika Best Male Hip Hop Artist, Megan Thee Stallion katika Female Hip Hop Artist, Silk Sonic katika Best Group, Andra Day katika Best Actress, Chadwick Boseman katika Best Actor pamoja na LeBron James katika michezo. Na hiyo ndiyo story kamili kuhusiana na BET Awards ya mwaka huu 2021 ambayo inazidi kuendelea kushika headlines kwenye mitandao yote ya kijamii. Yes, ndugu mtazamaji, na hapo ndipo tumefikia mwisho wa taarifa hii. Tafadhali hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya 4TV ili usipitwe na chochote kile ambacho kinaendelea ulimwenguni kote. Mimi ni mwanahabari wako Abdallah Jumanne aka Dula G4. Asante sana and have a great day.